Habari za leo, very serious issue inahusiana na uharamia unaoendelea katika jezi za timu zetu, hususan Young Africans, Simba na hata timu ya taifa. Jitihada zinaendelea kufanywa, lakini na taarifa kwamba watu ofisini kwetu, kwa maana ya mwanasheria wetu Simon na staff wengine wapo site hivi sasa kuhakikisha kwamba tunapata idadi ya jezi zenyewe ili tupate haki hata ya kushtaki. Mimi sitaki kuanzisha upya, lakini nataka tuanzie pale pale ambapo sisi kama wadau tunatakiwa tuiombe serikali yetu. Mimi ni jambo nalifahamu vizuri kidogo, kwa maana nimeshiriki sana katika kukamata wahalifu wanaouza jezi feki toka nikiwa Simba mpaka Yanga, na najua zahma hii kwa ukubwa kuliko kawaida. Kama tunavyosema, ni mtandao mpana unaohusisha watu wengi na asasi nyingi. Sasa mimi rai yangu ni ile ile, hivi vilabu hivi vina spend a lot of money kwa ajili ya kuendelea au kuviendeleza vilabu vyenyewe na mpira kwa ujumla. Watu wengi wanazungumzia ukuaji wa mpira wa Tanzania hivi sasa umekuwa kwa sababu unaona Simba wamefika mpaka Super Cup, wamecheza na Ahli, wamepata draw mechi mbili. Yanga last season wamekwenda mpaka final ya CAF Confederation, wako kwenye group stage wao pamoja na Simba, something like that. Mi kila siku nawaambia rafiki zangu, issue sio kukua kwa mpira wa Tanzania. Hivi vilabu vimekuwa. Yanga na Simba sasa hivi sio kitu cha mchezo. Nyinyi mnachukulia kirahisi kwa sababu tu ubishani wetu wa kinyumbani hapa na kocha Ulana, lakini vilabu hivi kuna watu wameweka pesa. Ghalib Said Mohamed upande wa Yanga na Mohamed Dewji upande wa Simba wameweka hela yao nyingi. Yaani mpira mimi naona bado haujakuwa. Standard yetu iko vile vile, wala sitaki kusema uongo. Lakini Yanga na Simba ambazo ndio club kubwa zimeonyesha mabadiliko makubwa. Sasa kuna hela imewekwa hapo, sio kwamba vimekuja tu vikawa vikubwa. Yaani hakuna, sio mimi, sio yoyote yule aliyewekeza hela yake, au unaweza kusema huyu ndo number one apewe credit. Hapana, mimi kwangu number one credit ni Ghalib na Mohamed Dewji. Sasa hawa kama umeshaweka hela, hivi vilabu lazima viendelee. Wanasajili wachezaji wakubwa, wanalipa mishahara mikubwa. Sisi hapa tunalipa mishahara mikubwa kwa sababu ya wao. Hizo akili tunazozitumia kuhamasisha, sijui kufanya kazi operations na nini, ni kwa sababu kuna watu wameweka hela. Wewe unadhani Simba mpata mpataye au Yanga ile ya bakuli nani anakwenda? Sio kaa tu nyumbani tutakuwa mshabiki kama wengine, lakini kuna watu wameweka pesa. Ndio maana Mayele iko pale, ndio maana Chama iko pale, ndio maana Aishi Manula iko pale, ndio maana Diarra iko pale. Sasa hawa wawekezaji katika kidogo ambacho kinapatikana support ya nje ni mauzo ya jezi, ni mauzo ya jezi, angalau kinapunguza yale makali. Sasa imagine naambiwa jezi zilizokamatwa jana si juzi ni over 10 billion T shillings. It's a lot. Vyombo vya serikali mtusaidie. Naambiwa aliyekamatwa navyo hagusiki. Sasa hii nchi kuna watu tofauti wanaishi, huyu hagusiki, huyu anagusika. Naambiwa bado kuna ulinzi anapewa. Mimi ningeziomba vyombo vyetu vitusaidie. Huu mpira huu ukikua unakuwa na uchumi wa nchi. Juzi, tukio la juzi la Super Cup limeleta wageni chungu mzima. Yanga anacheza hapa mechi, kuna watu wanatoka Kenya, mmeona ile fainali, kuna watu wanatoka Kenya, kuna watu sio kutoka Malawi, kuna watu kutoka Kongo kuja kuangalia final CAF. Simba juzi wameingiza wageni wangapi hapa? Tena mashuhuri kabisa. Sasa si kuna hela imewekwa brothers. Vipi tuache serikali yetu iwaache watu wanaovihujumu vilabu?
Mimi rai yangu ni hiyo tu, kwa upole kabisa, sio sawa, it's not fair. Hatuwatendei haki hawa investors wetu wa ndani. Mimi nimekaa katika vilabu, najua hela inayotumika kuendesha vilabu. Watu wanaona rahisi rahisi tu. It's not a joke, brother. Kusafirisha timu tu kutoa Tanzania kuipeleka Egypt au Nigeria, minimum dola laki. Mswahili mmoja anakaa anachukua jezi anabandika kistika, anabandua huku, anakiingiza huku, anaachwa na jezi za 10 billion. Baadaye tusema vilabu vya Tanzania viendelei. Baadaye mnashindwa kuweka mipango. Unajua watu rahisi sana kuzungumza vitu. Utawasikia wengine wanasema mimi viongozi wa Yanga na Simba bwana hawafikiri, yani ukubwa wa vilabu vilitakiwa viwe na washabiki wengi nini, viwe vinaji, yani rahisi tu mtu anazungumza. It's not easy. Njoo ukae hapa kwenye kiti cha Simba uwe rais pale, au Yanga ukawe rais, afu uone ugumu wake. Hawa Watanzania wanadhani rahisi kuhamasisha kuingia katika mfumo unaotaka. Kuzungumza huko mtaani wengi utasikia, yani mimi nashangaa viongozi wa Yanga na Simba kukosa viwanja vyao, viongozi wa Yanga na Simba si hivyo. It's not easy. Sio rahisi hivyo, kwa sababu wengi hamko kwenye mfumo, hamjawahi kuexperience. Mnaona tu rahisi tu, yaani nyinyi mnachukulia vitu rahisi tu. Unawaita wanachama toeni, si unawachangisha tu hivi. Simba wana washabiki labda milioni 10, Yanga milioni 10, kila mmoja akitoa 1000, si unapata hela uwanja? Brothers, hey, hiyo 1000 unaipata katika tu milioni 10. Mnaona ni rahisi. Tunajitahidi vilabu kutengeneza mifumo sasa, tunakwenda taratibu, lakini sio rahisi. Tunahitaji support ya kila mmoja. Haya, jezi sasa hivi watu wanaanza kununua jezi. Tumehamasishana wewe, watu waanze kununua jezi. Sasa jezi zinakwenda sokoni vizuri kabisa. Natokea jitu linaleta mzigo wa bilioni 10. Haya, hapo viongozi wa Yanga na Simba wafanyaje? Mamlaka zipo. Tunahitaji sana ushirikiano wa wadau wote, lakini hapa tunahitaji nguvu ya kiserikali. Peke yetu hatuwezi. Na tukiacha hili likaishia hewani, tumekwisha. Tumekwisha. Hii biashara sasa itakuwa ni ya mpata mpataye, aliyepata kapata, aliyekosa kakosa. Watu wanaweka pesa brother, watu wanaweka pesa. Tunatengeneza. Zamani mlikuwa mnatulaumu Simba na Yanga jezi zao quality mbovu, hazina ubora, mbaya. Sasa hivi jezi nzuri, quality nzuri, lakini kuna kibaka anakaa anachukua rundo la jezi analiweka, alafu bado analelewa lelewa hivi, anapetiwa. Wewe mtu kashakamatwa na jezi fake, nini kinachofuata? Nini kinachofuata? Si ndio iwe fundisho? Mzigo wa bilioni 10 sio mchezo. Sasa mimi nazungumza kwanza kama mdau wa mpira, lakini mimi as a brand ambassador wa hizi jezi hususan Young Africans, na mimi nataka nisema langu, na ndio hilo nilolisema. Siwezi kuamini kazi yangu kila siku na push majezi, navaa majezi tuzani labda mimi ndio Mayele au Aziz Ki. Zikitoka tu nishavalishwa jezi ya blue, nyekundu, kijani, nyeusi. Hasa natangaza jezi, baada ya siku mbili kuna jezi feki zinauzwa. Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Haiwezekani. Lazima tushirikiane wadau wote kuhakikisha uharamia wa aina hii unaisha. Thanks a lot.